And your team. Ningetaka one kuconfirm Ngandu Girls High School on Monday, cases mbili za COVID ziliripotiwa kwa hiyo shule, na hawa watoto wawili walikuwa wamechukuliwa na wazazi wao, wakapelekwa hospitali nyumbani, but after investigations mahali walipelekwa hospitali, wakapatikana wako na COVID. Therefore, hawa wazazi walifanya kitu muhimu, wakapiga simu shule, and then tukaongea na MOH, tukaanza kuangalia namna ya kutafuta the contact. Tukaanza contact tracing ya wale watoto ambao wangekuwa wametengamana na wale. In the same process, wakati hayo yanapoendelea, watoto wanne walianza kuwa na symptoms ambazo mara kwa mara tunaelezewa kwa redio na MOH anatuelezea, ambazo zilikuwa zinakaa ni kama ni wagonjwa. So these ones were taken in for testing, and wawili ya hawa wakaonekana they were positive, so they were isolated. So this led now to a more thorough investigations, and what we did was a number of another 23 were also quarantined because they had close contact na hawa wanne. So in that school, we have two cases that are at home being treated, and another two plus the other two, because total they were in four isolated because they seemed like they were asymptomatic. Now the 23 we quarantined. The reason we quarantined, they had contacts with the other four. So what we did yesterday was to take samples for these 23 whom we have quarantined in the school, so that we can find out whether they have COVID or not. But they are under management through the medical officer of health. Out of these four, out of the four that we had isolated, there are two that we took to Othaya Level 4 hospital in the KNH, so that further investigations can move on. So I want to ask our parents not to panic as we wait for the results of the 23 whom we have quarantined for obvious reasons. Sababu wakati tuliona those dynamics, we had to contact trace hawa wamekaa na watoto gani. So we are waiting for results. When the results are out, we'll check whether they are positive or they are not. Now, COVID to me, and when I listened to the CS yesterday, the third wave is back. And possibly what we are finding in Ngandu High School could be generally what is being talked about in our country, and therefore inahitaji wananchi wetu, everybody, tuwe waangalifu, tutii zile mahitaji ya MOH, zile za kuvaa mask, contact, zile za kukeep distance, kunawa mikono, na pia kujichunga. And therefore, as we wait for our president to give direction on how we should continue under these circumstances, ni lazima tuwe waangalifu na turudie mahali tulikuwa, kwa sababu kama Nyeri cases za COVID zilikuwa zimeenda chini sana, but kama hatutakuwa careful, zinaweza turudia. So I want to wish our students, even our teachers as we are in school, Pia tujichunge. I'm happy to report, wakati tulipoenda Ngandu, tulikuta all these mechanisms are in place. Wako na hand sanitizers, wako na those washing points, watoto walikuwa wanavaa mask, but you don't know, you never know, sababu walimu wote na wafanyikazi wale wako kwa ile shule si ati wote wanaishi huko ndani, sisi zote tunatembea. So we are monitoring the school very closely, and after we get the results for the 23 wale tulichukua jana, then tutaelezea wazazi wetu vile tutafanya, lakini for now they are quarantined and under close observation. The MOH ametuma madaktari wake wawili pale ili waweze kusaidiana kuangalia hawa watoto wanapoendelea na end of the year exam. Tuwamalize next week, alafu tuingie mtihani wa form 4.
Tumeona kwamba hivi karibuni wanasiasa wameanza kwenda mashuleni na wanafanya